Moja kwa moja kutoka Dodoma, Tanzania. Hii ni FGA News ndani ya FGA TV. Kwanza tuangazie dondoo za habari. Fountain Gate Mema yafanikisha tamasha la Meet My. Katika chambuzi ya kinifu, njia ya majadiliano ni moja ya kuwasaidia wanafunzi kufaulu mitihani yao. Na katika michezo na burudani, Fountain Gate Tabata yaitikisa Zanzibar. Karibu katika dakika 30 za habari, maelezo na matukio yaliyojiri ndani na nje ya taasisi ya Fountain Gate Academy. Msomaji wako ni mimi Angela Zakaria. Karibu. Wanafunzi katika shule ya Fountain Gate Academy jijini Dodoma wamesisitizwa kuyaishi maadili ya kidini wakiwa likizo, lengo likiwa ni kuitangaza vyema taasisi hiyo kwa jamii. Tuungane na Esther Mwile kwa taarifa zaidi.
Hatua hiyo inakuja mara baada ya kuanza kwa mitihani ya kumaliza muhula shuleni hapo, huku msimamizi wa masuala ya dini Sheikh Hassan Yusuf amesema wanatakiwa kwenda kuwa vielelezo vya taasisi hiyo kwa kuzingatia yale yote ambayo walielekezwa kipindi wakiwa shuleni.
Tupo katika mitihani, kipindi ambapo ni kwamba wanafunzi wanafanya mitihani kwa ajili ya kuweza kurejea manyumbani katika kipindi cha likizo. Hivyo basi nikiwa kama kiongozi wa taasisi hii ya Fountain Gate, jambo la kwanza ambalo ningependa niwahimize vijana wote wa Kikristo pamoja na wa Kiislamu katika kipindi hichi ni kuweza kumtanguliza Mwenyezi Mungu, ni kwamba katika maisha wanaenda kuanza mtaani, maana ni kwamba tunajua mtaani kuna changamoto nyingi, lakini pia vile vile mtaani kuna mambo mengi ambayo kwamba yanapatikanika katika maisha ya mtaani. Hivyo basi ni kwamba ningependa niwatakie ni kwamba vijana wote mitihani mema, lakini pia vile vile wasisahau kuweza kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika maisha ya mtaani. Kwa kipindi hichi ambacho ni kwamba vijana wanaenda nyumbani katika likizo, hivyo basi ni kwamba kwa machache ambayo kwamba tumeweza kuwafundisha hapa shuleni, wanaenda kuiwakilisha taasisi, yani kwamba kwa kuweza kuyafanyia kazi yale ambayo kwamba tuliweza kuwafundisha na kuweza kuwanasihi katika vipindi vya dini.
Aidha, amewasihi wazazi kuwa bega kwa bega na watoto kipindi cha likizo, lengo likiwa ni kufuatilia maendeleo yao katika nguzo kuu tatu mpaka watakaporudi shuleni.
Ushauri wangu kwa upande wa masala ya dini kwa wazazi ni kuweza kuwakazania ama kuweza kufanya jitihada katika kuweza kuwahimiza hususan zaidi, yani kwamba katika mambo ya kiibada, ili wasiweze kufanya yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoweza kuyakataza. Lakini kikubwa zaidi ni kuweza kujikurubisha ama kuwa karibu zaidi na yale mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoweza kutuamrisha.
Nao baadhi ya wanafunzi shuleni hapo wakiahidi kwenda kuwakilisha vyema taasisi hiyo wakizingatia yote waliyofundishwa katika nguzo ya hekima pamoja na kuzingatia masomo.
Kwa majina naitwa Indal Sadiq, ni mwanafunzi wa Fountain Gate Secondary School. Kwa malezi tuliopewa na walimu viongozi wetu wa dini wa hapa Fountain ni malezi bora, pia ni wametufundisha maadili bora, kuwaheshimu wazazi. Viongozi hao ni Wakristo kwa Waislamu. Kama sisi wanafunzi wa Fountain Gate tumefunza maadili yao, tunabidi tuyatimize katika jamii yetu, kwamba tutayatimiza kivipi? Kwamba tutayatii na kuyaheshimu. Tuwapo likizo tutafundisha watoto walioko nyumbani katika jamii, pia na kuwakilisha taasisi ya Fountain Gate nje.
Kwa majina naitwa Christian Undegucha, mwanafunzi wa sekondari hapa Fountain Dodoma, na ningependa kushukuru kwa malezi bora tuliyopewa katika dini hapa Fountain. Tumejifunza mengi kuhusu dini na tungependa kuahidi walezi wetu wa kidini wa taasisi ya Fountain Gate kwamba tutaenda kuyaishi yote tuliyofundishwa na walezi wetu hapa mambo ya dini huko nyumbani, ili kuweza kuepukana na makundi mabaya yanayoleta mtafaruku katika jamii. Katika kipindi cha likizo tunaahidi kutekeleza yote tuliyofundishwa katika dini hapa Fountain, tukienda kuyaishi huko nyumbani na kuiwakilisha vyema taasisi ya Fountain.
Dhumuni kubwa na kuu ni kuwakilisha taasisi ya Fountain Gate Tanzania ndani na nje ya nchi hiyo kwa mema yanayofanyika ndani na hata nje ya nchi na kwa kuwajenga vijana walio bora kwa taifa la kesho. Esther Mwile, FGA TV.
Asante sana Esther Mwile kwa undani wa taarifa hiyo. Uchaguzi wa viongozi ngazi ya shule umemalizika katika shule ya awali na msingi Fountain Gate Morogoro. Tuungane na Alia Muhammad kwa taarifa zaidi.
Baada ya kukamilika kwa zoezi la uchaguzi wa viongozi mbalimbali wa shule, mkuu wa shule ya awali na msingi Fountain Gate Morogoro ametangaza matokeo ya uchaguzi huo, kuweka bayana viongozi waliochaguliwa.
Is the head boy. We had two contestants from this position. And as we know that we had the total votes of 154. So these two smart boys contested so as to become the head boy of our school. And we had Prince Louis George Magesa. Can you clap for him? He got the total votes of 55. Can you clap for Prince Louis George Magesa? As he got 55 votes. Then Mohammed Ali Gogodigo. The very beautiful name, Gogodigo. He got the total votes of 95. So allow me to announce that our new head boy is going to be Mohammed Ali Gogodigo. Can you clap for him, please? Then let us move now to the another position, and that is the head girl. Also in this position, we had three girls, very smart one, very beautiful. They're smart even in their brains. Eh? So we had also three contestants. Cyrus Raymond Budodi, who got the votes of 33. The second one was Nasrim Mohammed, who got the total votes of 53. Then, allow me to introduce Ruth Epimac Francis as our new head girl, who got the total votes of 67. Can you clap for her?
Viongozi pia walikula kiapo cha uaminifu cha uongozi kama ilivyo kawaida.
Leader of others by treating them with the respect and dignity they deserve as my fellow pupils. I will care and protect pupils' unique gifts and talents and give them opportunities to continue to grow and advance. I will be vigilant against the dangers that may occur and commit myself to facing them and rooting them out so that I treat everyone fairly and equally. I commit myself to create an inviting environment where people can express themselves fully and where everyone is treated inclusively and respectfully. I therefore promise keep all official matters confidential unless I am assigned to do otherwise by the authority. Being a good leader means being a good leader for others, and that's what I aim to do. May God might help me. Thank you.
To be a good leader of others and by treating them with respect and dignity them they deserve as my fellow pupils. I will care and protect pupils' unique gifts and talents and give them opportunity to continue to grow and advance. I will vigilant against the dangers that may occur and commit myself in facing them and rooting them out so that I treat everyone fairly and equally.
I commit myself to create an inviting environment where people can express themselves fully and where everyone is treated inclusively and respectful. I therefore promise to keep all official matters confidential unless I am assigned to do otherwise by the authority. Being a good leader means to be a leader for others, and that's what I am aimed to be. May the Almighty help me. Thank you.
Nikiripoti kutoka Fountain Morogoro, mimi ni Alia Yahya Mohamed, FGA TV.
Asante sana Alia Mohamed kwa taarifa hiyo. Shule ya kutwa ya Fountain Gate Academy Mwema imefanya tamasha la kuwakutanisha wazazi na wanafunzi Meet My, lengo likiwa ni kushirikiana kujenga tabia ya watoto pamoja na kuwajenga kisaikolojia.
Kwa nyakati tofauti wasimamizi wa tukio hilo wamejadili na wazazi mambo mbalimbali yahusuyo watoto.
Namna tunavyobehave na kutenda mbele ya watoto wetu, wanachukua kama photocopy machine. Yani anakopi na kupesti vile vile, yani hadelete wala harekebishi, kama ilivyo. Na niwaambie, katika umri wao watoto saikolojia yao ni kwamba wanajifunza zaidi kwa vitendo kuliko maneno. Yani wewe unayoyasema huwa anaweza hata asichukue, lakini unayoyatenda anayachukua kama yalivyo.
Maisha ya mtoto yamezungukwa kama utando wa buibui. Kwa hiyo chochote unachofanya, ile cycle ya buibui ndo maisha yake. Kuna watu wa karibu sana, kale kamzunguko kadogo ka mwanzo ni core figure ambazo zinapatikana pale nyumbani. Kwa maisha ya Dar es Salaam safari tushabadilika. Ule mzunguko kwa zamani walikuwa ni wazazi, ila miaka hii kale kamzunguko ka kwanza unakuta ni either house boy au house girl. Kwa hiyo tushawaachia majukumu hayo. Ni wachache sana ambao bado mmebakia kuring kwenye kale kamduara kadogo azi core figure ambayo mtoto ameattach kwa kiwango kikubwa. Kuna round inayofuata ni majirani, kamzunguko kapili ni majirani. Kwa utaangalia ni namna gani wanaathiri maendeleo ya mtoto pia.
Tukio hilo lilihudhuriwa na watu mbalimbali wakiwemo wazazi. Alikuwepo mkurugenzi wa shule za kutwa za Fountain Gate Tanzania, Bi Lupi Makau.
Nimewaita hapa mbele kwa makusudi. Jamani, kuongea mbele ni kazi, si ndio eh? Lazima tuwapongeze hao watoto. Wamejieleza vizuri mno na kila mmoja anafahamu mamake, si ndio watoto wangu eh? Okay. Kwa hiyo nimewaita niwazawadie kidogo tu, si ndio eh? Muendelee kuwa majasiri, si ndio eh? Endelee kujifunza, kuongea mbele za watu kila wakati. Toke mfanye hivyo, si ndio eh? Basi nani anapokea kwa ajili yenu? Wewe. Haya. Tena kugawana eh?
Katika kuboresha maadili na taaluma ya mtoto ni lazima akili iandaliwe vizuri, na kupitia Meet My Fountain Gate Tabata wanazingatia hilo.
Taarifa yake Ana Mrisho inatupa wasaa wa kupata mapumziko mafupi. Tukirejea tutaendelea, lakini endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook, TikTok, YouTube, FGA TV na Instagram FGA_TV.
Je, unatafuta shule bora kwa mtoto wako? Fountain Gate Academy Mauli Memorial School ni chaguo bora kwa mtoto wako. Shule yetu ni ya awali, msingi na kutwa, inayopatikana Mkundi, Morogoro mjini. Tunatoa huduma bora za elimu pamoja na usafiri nyumba kwa nyumba, chakula, michezo na kuibua vipaji. Walimu wetu wenye ujuzi na uzoefu wanatumia mbinu bora za kufundisha ili kuhakikisha kuwa wanafunzi wetu wanapata maarifa bora. Tunaamini kwamba michezo ni muhimu kwa maendeleo ya mtoto, hivyo tunatoa fursa nyingi za michezo kwa wanafunzi wetu. Tunasisitiza maendeleo ya kijamii na kihisia kwa wanafunzi wetu. Tunawahimiza kufanya kazi pamoja na kusaidiana. Fountain Gate Academy Mauli Memorial School ni mahali pazuri pa mtoto wako kukua na kustawi. Wasiliana nasi leo kwa simu namba 0745890902. Fountain Gate Academy Mauli Memorial School, elimu bora kwa ajili ya mtoto wako.
Mtazamaji, tumerejea. Asante kwa kuendelea kuwa nasi na sasa ni wasaa wa Je Wajua.
Je, wajua mchango na umuhimu wa ushauri nasaha wa watoto shuleni? Tuungane na Mwalimu Lolimana Gahambi kutoka Fountain Gate Morogoro atueleze zaidi.
Tumeandaa semina fupi kwa ajili ya wanafunzi wetu siku ya tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2024, itakuwa ni siku ya Ijumaa. Semina hii itakuwa ni semina endelevu kwa wanafunzi wetu wa shuleni hapa kwa ajili ya kuweza kuwafundisha vitu mbalimbali na kukumbushana vitu mbalimbali. Katika semina yetu tutaongelea elimu ya kujitambua. Tunataka tuwafundishe watoto wetu jinsi waweze ambavyo wanatakiwa kujitambua katika ukuaji wao, lakini pia mabadiliko ya kimwili na namna ya kuyakabili na kujitunza. Kwa hiyo tutaweza kuwaelekeza vitu kama hivyo, lakini pia tutawafundisha jinsi ya kuweza kuwa wasafi, kuweza kujua namna gani ya kujisafisha wao wenyewe na kuweza kuwa na kupata elimu bora kupitia vitu vyote hivyo. Kwa sababu ukiweza kuwa msafi, ukiweza kuwa na maadili mazuri, lazima hata kielimu utakuwa mzuri. Lakini pia tunataka semina hii tuwe tunaifanya kila mwaka kabla hatujafunga shule. Tunafanya hivi kwa malengo ya kwamba tuweze kuwajenga watoto wetu waweze kujua namna ya kukabiliana katika maisha yao ya kila siku hapa shuleni, lakini pia wawapo nyumbani. Na tunafanya hivi kwa sababu ya kuweza kuwasaidia hata baadhi ya walezi wa majumbani. Wazazi wetu bwana, wengine wako bize, hawana muda wa kukaa na watoto wao, lakini semina hii itawakumbusha. Wito kabisa ninaoomba kwa wazazi, naomba angalau hata kwa dakika 10 au 20 ukipata muda, kaa na mtoto wako wa kike au wa kiume uweze kuongea naye vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikamsaidia katika kumjenga kimaadili na katika kumjenga kielimu, katika usafi na katika nyanja mbalimbali.
Mtazamaji, hiyo ilikuwa ni Je Wajua, na sasa ni wasaa wa chambuzi yakinifu. Na katika chambuzi yakinifu, mipango mikakati ya Fountain Gate Secondary ni kuhakikisha madarasa ya mitihani yanafaulu kwa ufaulu wa juu, na hapa mbinu mbalimbali hutumika katika kuhakikisha wanafanikiwa.
Mara baada ya kutoka katika likizo fupi ya mwezi wa tatu, wanafunzi walirejea mashuleni mwezi wa nne kwa awamu ya pili na awamu ya mwisho kwa muhula wa kwanza. Kama ofisi ya taaluma tumeweza kuwagawa katika makundi mbalimbali, na haya makundi ni takriban wanafunzi 8 mpaka wanafunzi 12. Kikubwa zaidi ni kwamba haya makundi ni njia mojawapo ya kuweza kuleta ufanisi na tuweze kufikia malengo na tuweze kupata matokeo bora kama ofisi ya taaluma. Haya makundi yanasaidia sana wanafunzi katika moja, kuwa na confidence na pia kuwa na uwezo wa kujijengea hoja, na hoja zenyewe zinakuwa ni hoja zenye tija, kwa sababu hoja zenyewe zinalenga dira maalum, ikiwa ni kwamba kuna kuwepo na mada tajwa. Mada tajwa inawasaidia sana katika kuweza kujenga uweledi wa kujenga hoja na pia kubishana katika mawazo, na ingawaje inakuwa ni mawazo chanya. Matumaini yetu na makundi tuliyoyatengeneza ni kwamba haya makundi tutaenda nazo mpaka muhula wa pili. Muhula wa pili tuna awamu mbili, awamu ya tatu na awamu ya nne katika academic year ya mwaka 2024. Na matarajio yetu ni kwamba haya makundi kama tulivyoyatengeneza mwanzoni, tutakuja kuyachakata tena upya, tutakuja kuyatengeneza upya. Kuna wahusika ambao tutawabadilisha tuweke katika magrupu mengine, lakini kikubwa zaidi ni makundi ya taaluma na wanafunzi wanapata wasaa wa kujenga hoja, wanapata wasaa wa kupambanua mambo yaliyofichika, wanapata wasaa wa kujijengea confidence, na inapelekea katika hao pia kuwa na uwezo katika kujenga hoja wakati wanapojibu maswali katika mitihani yao. Makundi haya yana mchango mkubwa sana katika kuboresha au katika kupelekea matokeo ya wanafunzi kuwa chanya au bora, kwa sababu tuna wanafunzi wa design tofauti ama uwezo tofauti kitaaluma. Kuna wale ambao wana uwezo wa juu zaidi, kuna wale ambao wana uwezo wa katikati na kuna wale ambao wana uwezo japo sio wa chini lakini wa kawaida. Kwa hiyo hawa wanafunzi tunawaweka katika makundi kulingana na uwezo wao, kwa maana tunawachanganya, tunachukua wale ambao wana uwezo wa juu zaidi, tunawachanganya na ambao wana uwezo wa kawaida, wanapata wasaa wa kusaidiana. Kwa hiyo unakuta kama nilivyosema awali ni kwamba wanajenga hoja zao kwa dira ya mada tajwa, kwa maana hawezi, sio makundi tu basi tu wanafunzi wanaenda kujiamulia, wana ratiba ya kila siku kwamba kila siku wanatakiwa kufanya discussion katika masomo yepi. Kwa hiyo masomo husika walimu nao wanapata wasaa wa kupitia na kuweza kuwashauri zaidi wanafunzi pale ambapo wanapata changamoto, kwa kuwa kwamba yale makundi unaweza ukapata pamoja na kwamba wana uwezo, lakini wanaweza kuwa wamefanya research na research yao ikafikia sehemu ambayo hawawezi kudadavua mambo kwa umakini. Kwa hiyo pale mwalimu anakuwepo na anawasaidia katika kupata majibu yaliyofichika katika maswali mbalimbali.
Mtazamaji wa FGA TV, tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tutaungana na Abdulrahman Kondo kwa habari za michezo na burudani.
Ule wakati uliokuwa unausubiri kumleta mwanao ajiunge na shule yetu ya Fountain Gate Dodoma Pre and Primary School sasa umewadia. Mlete mwanao ajiunge nasi kwa madarasa ya middle class na pre-unit grade 1 mpaka grade 6. Usahili utafanyika tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2023 kuanzia saa 2 kamili asubuhi hapa hapa shuleni Fountain Gate Dodoma iliyopo Mlimwa C. Kwa maelezo zaidi tupigie kwa simu namba 0764 313 260 au 0752 179 369. Fountain Gate Schools, the fountain of knowledge, wisdom and talent.
Asante sana Angela Zakaria kwa kunipa nafasi hii ya kumhabarisha mtazamaji wa FGA TV habari za michezo na burudani. Langu jina ni Abdulrahman Kondo, karibu. Timu ya wasichana ya Fountain Gate Dodoma Sekondari yaendelea na maandalizi ya mashindano ya UMISETA. Junior Victor Kizito anatutaarifu zaidi.
Mei 30 timu hiyo inakwenda katika mashindano ya UMISETA ngazi ya mkoa. Wachezaji wa timu hiyo wanaeleza maandalizi ya timu zao.
Kwa majina naitwa Lede Julius Boniface, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu shule ya Fountain Gate Dodoma. Tumejiandaa vizuri kwenye mashindano ya UMISETA yanayotarajia kuanza tarehe 30 mwezi wa 5. Tuna imani tutafanya vizuri, tutarudi na kombe. Tumejipanga. Maelekezo ya walimu tuna imani yataenda kutusaidia katika mashindano haya kwa sababu tunafata maelekezo, tunatii na tuna juhudi.
Kwa majina naitwa Deborah Joseph Salala. Tumejiandaa vizuri kwa kwenda mashindano ya UMISETA na tumefanya mazoezi, tunaahidi ushindi na hatutokosa ushindi, tutarudi na ushindi. Wanatusisitiza tufanye mazoezi kwa bidii ili twende tukafanye vizuri katika mashindano yetu. Kwa maelekezo ya walimu tulivyofanya mazoezi, mimi naona ninapoenda katika UMISETA nitaweza kufanya vizuri kutokana na maelekezo ya teacher.
Burudani kubwa ya soka inaendelea kusukwa ndani ya Fountain Gate kwa ajili ya UMISETA. Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Junior Victor Kizito wa FGA TV.
Asante sana Junior Victor Kizito kwa taarifa hiyo. Fountain Gate Tabata yaikamata Zanzibar kwenye sherehe ya ufunguzi wa mashindano ya African School Football Championship. Abdulwahid Zulu anatutaarifu zaidi.
Ni shamra shamra za kushiriki katika sherehe za ufunguzi wa mashindano ya Africa School Football Championship. Mwalimu mkuu wa shule ya awali na msingi Fountain Gate Tabata, Abilius Awamara, amezungumza juu ya heshima kubwa walioipata kwa kupata nafasi ya kutumbuiza katika mashindano hayo katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar.
Siku za nyuma kidogo, vijana waliokuonekana wanacheza mpira walionekana ni vijana waliopotea ama vijana wasiojitambua, lakini sasa hivi mpira wa miguu umeonekana kuwa ni fursa kubwa na umekuwa ni mchezo ambao unaunganisha ulimwengu. Tunasema it's the game that unites the world.
Kwa hiyo unaweza ukakubaliana na mimi kwamba Fountain Gate siri yake imekuja kuvunja hilo gap lilokuwepo. Sisi ukiangalia hata pillars zetu tunasimama katika maarifa, lakini pia tunasimama katika wisdom na talent development. Kwa hiyo tunahitaji kuibua wana michezo ambao wana maarifa makubwa, wanaweza kujitambua na kuweza kucontrol mazingira yao. Lakini jambo la pili, tunatamani kuwa na wanamichezo ambao sio limbukeni, wenye hekima, wajue thamani iliyoko katika michezo, wanaweza wakatumia michezo kwa namna gani kuweza kutengeneza jamii inayojitambua. Lakini zaidi ya yote, kwa vijana hawa wadogo kuweza kuhakikisha kwamba sisi tuliotangulia tunawafungulia njia waweze kufika lile lengo ambalo kila mzazi anatamani kuona kwenye sports and entertainment.
Hakika nguzo ya vipaji imeonyeshwa vyema kupitia wanafunzi wa shule hiyo. Kwa niaba ya mwanahabari wetu kutoka Dar es Salaam, mimi ni Abdulwahid Mohamed Zulu wa FGA TV.
Taarifa ya Abdulwahid Zulu inatupa saa wa kuangazia taarifa yetu ya mwisho kwa siku ya leo. Nyota ya Manchester City apagawishwa na vipaji vya wanafunzi wa Fountain Gate Tabata. Catherine Kudingwa ana undani wa taarifa hiyo.
Uzinduzi huu pia umemhusisha legend wa soka ulimwenguni, si mwingine huyu ni Emmanuel Adebayor ambaye alipata nafasi pia ya kuzungumza na wanafunzi wa shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Academy iliyoko Tabata jijini Dar es Salaam, na
Wapo waliozoea kumuona na miamba ya soka barani Ulaya, lakini Fountain Gate wamefanikiwa kumgusa Emmanuel Adebayor, nyota wa zamani wa Manchester City, Arsenal, Real Madrid na timu nyinginezo. Emmanuel Adebayor kupitia mashindano ya African School Football Championship ameweza kujumuika na wanafunzi wa shule ya Fountain Gate Tabata na kucheza nao pamoja.
furahishwa mno namna jinsi ambavyo watoto hawa walivyokuwa wakitumbuiza, na anajaribu kuwaonesha na yeye kwamba yumo katika
Hiyo imebeba taswira kuwa jitihada za Fountain Gate kwenye vipaji zinaweza kufika katika anga za kimataifa. Mwanasoka huyo raia wa Togo ni ishara tosha kuwa Fountain Gate imeweza kupiga hatua zaidi kiasi cha kupata majukwaa yenye fursa kwa wanafunzi wake.
kweli kweli, na hii inaonyesha dhahiri kwamba amekuwa ni kipenzi mno cha watoto na
Kwa niaba ya mwanahabari wetu kutoka Dar es Salaam, mimi ni Catherine Kudingwa wa FGA TV.
mwalimu wa watoto Yuzo naye akijaribu kuonesha mambo yake hapa. Huyu kumbuka ni mwalimu ambaye
Asante sana kwa kuwa nami katika habari za michezo na burudani. Langu jina ni Abdulrahman Kondo na sasa nikurudishe kwake Angela Zakaria.
Asante Abdulrahman Kondo kwa habari za michezo na burudani. Kabla ya kuhitimisha, tuangazie tena dondoo za habari. Fountain Gate Mema yafanikisha tamasha la Meet My. Katika chambuzi ya kinifu, njia ya majadiliano ni moja ya kuwasaidia wanafunzi kufaulu mitihani yao. Na katika michezo na burudani, Fountain Gate Tabata yaitikisa Zanzibar. Asante kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi tamati. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kukuletea matangazo haya, mimi ni Angela Zakaria. Kwa heri.
Uongozi wa Fountain Gate Schools Tanzania unawatangazia nafasi za masomo kwa shule ya Fountain Gate Academy Morin Memorial School iliyopo Mkundi, Morogoro. Ni shule ya awali inayochukua watoto kuanzia umri wa mwaka 1.5 na kuendelea. Piga simu namba 0745 890 902. Pia shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Morogoro iliyopo Kihonda Airport. Usaili wa kujiunga na shule unaendelea. Piga simu namba 0745 998 877. Bila kusahau shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Elite iliyopo Ihumwa Dodoma. Nafasi za kujiunga na shule zipo. Piga simu namba 0719 821 562. Na kwa wakazi wa Mwanza, Fountain Gate Mwanza Secondary School inawakaribisha wanafunzi wote waliomaliza elimu ya msingi na wale wote wanaotaka kuhamia. Usaili unaendelea. Kwa mawasiliano piga simu namba 0749 210 007. Kumbuka, shule zote hizi za Fountain Gate zina mazingira mazuri na rafiki kwa wanafunzi. Mlete mwanao kwenye shule za Fountain Gate apate elimu bora na kuendelezwa kipaji chake.
Fountain Gate Schools, the fountain of knowledge, wisdom and talent.